Hallelujah.
Na mkiangalia ilitendeka hivi. In honor and provision. Mnaona vile walimuinamia walipoenda kule Egypt. Mnaona vile walipata vyakula. In honor and provision. Hiyo ndio ilikuwa maana yake hiyo ndoto. Nitumie hii ama hii? Tumie hii. Thank you very much. You are blessed. Tumpatie makofi. Whenever you see sun, it means freedom and abundance in life. Praise the name of the Lord.
Amen.
Freedom and abundance in life. Whenever you see moon, it signifies success. And whenever you see the stars, is great accomplishment you're about to achieve in life.
Amen. Glory.
You're about to achieve in life. Kwa hivyo hizi vitu ukiziona usiku, ndiko saa zingine Mungu tuletee hizi vitu, elewa hivyo. Because nyinyi mimi nimeona zile nyota mnakimbizana nazo huko. Ati mimi naenda nikaambiwa nyota yangu, Mungu atakuletea nyota yako kama iko. Wacheni kutembea kwa false prophets. Wanawaambia mambo ya nyota, enda kwa Mungu anakuelewa vyema.
Amen.
Lakini nyinyi wengine hapa mmeambiwa nyota zenu sijui kutakuwaje sijui nini. Enda kwa Mungu utajua vile kutakuwa. Na kumeshakuwa, maana ndio umekuja hapa.
Amen.
Because kumeshindikana, kumeshakuwa vile uliambiwa kumeshindikana. Ukakuja hapa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yet another tree. Lazima tuote ndoto ingine. Ambia ndugu yako anapenda kuota ndoto ingine. Wakati alipoambia na hii ndoto alichukiwa kabisa. Ukiona umeanza kuchukiwa kwa sababu ya maombi, kumpenda Mungu, kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu ya mambo fulani, elewa ndoto yako iko karibu kutimia. Don't curse the enemy. Usilaani adui. Anaweza kuwa ametumwa kwako. Nasema usilaani adui. Anaweza kuwa ametumwa kwako ili ukaweze kufanikiwa. Lakini anaweza kuja kwa njia nyingine ambayo utapendezwa, lakini ukivumilia mapenzi ya Mungu itatimia. Don't curse your enemy before time. It might mean a blessing to you. Wale mnashindanga mkilaani enemies, don't curse your enemies before time. Mimi nilikaa na mwingine, nimekaa pipeline sana. Wakati hizi nyumba hazikuwa hii, tulikuwa tunapitia kwa mbushi. Nimekaa pipeline sana. Na mimi nilikuwa na adui mmoja ambaye alikuwa anaitwa landlord. Wengine hapa ninajua munaye. Munaye ama hamna? Sema ninaye. Because huyo landlord alikuwa ananifungia nyumba na mimi nilikuwa mtu wa maibada mbali. Sasa ukifikisha saa 4 gate imefungwa, huwezi ingia. Saa 4 ungeweza kuingia. Mimi mara nyingi nililala nje. Akawa maene. Alikuwa anakuja hivi, akipata hujalipa nyumba, amebeba nyundo, aking'oa anauliza, Watu wakiuliza uliza huko,
Anauliza, tulijenga na wewe?
Itang'olewa watu wakiwa wamekusanyika.
Anakuambia tulijenga na wewe,
Unahama, inang'olewa kabisa. Unakuja kuipata mlango umefunguliwa.
Alikuwa my enemy.
Alikuwa my lakini uzuri nilikuwa na kibali fulani yangu hakung'oa hata siku moja, lakini singine nilikuwa na watch aking'oa, lakini gate nilifungiwa almost kila siku, nililala nje.
Don't curse your enemy
before time. Ikafikia wakati ambapo alikaa kakaa, tukakaa naye tukisumbuana hivyo. Siku moja akaamua amepata mahali pengine anahamia, kajenga nyumba ingine, aendeshe biashara. Mimi I was surprised kuona yule landlord kwa nyumba yangu ananiambia,
mtu wa Mungu,
hakuwa ameokoka,
nimechunguza kwa hii plot yote,
nimepata wewe ndio naweza kuniangalilia hizi nyumba zangu, na ninakufanya hivi, nakupatia hii nduka ya kwanza hiyo, kwanza weka biashara hiyo, nimekupatia free. Hapo ndipo my wife alianzia biashara yake.
Don't curse your enemy before time.
Nikawa caretaker. Sasa nikaanza kuja saa 6. Hakuna mtu angeniuliza, hakuna. Na nikakaa hapo miaka nyingi sana. My wife hakuwa analipa hiyo nyumba miaka nyingi, mpaka tukahama. Nikwambie kitu,
Don't curse your enemy before time. Ukiota ndoto,
your enemies will come.
Nasema ukiota ndoto,
people will envy you.
Ukiota ndoto watakunenea.
Ukiwaambia unajenga nyumba ya ghorofa na hata una baiskeli, watakuchukia,
watakunenea, watakudharau, watasema hauwezi.
Hadi unatoka hapa saa hii unaanza kuambia watu sasa, mwaka huu nitakuwa landlord, ghorofa kama hii nitakuwa nimeshamaliza. Utaona vile watakutusi, watakunenea, watakwambia lisha tumbo lako kwanza,
ndio uongee hiyo story ingine. Hivyo ndivyo kijana aliambiwa, akapewa matusi yote, lakini alisema lazima niote ndoto tena.
Ndoto ya kwanza waliongea kinyume, lakini akasema
lazima niote ingine, hata kama ile ingine wamekanyangia, hata kama wamenena kinyume na ndoto yangu, nimekusudia kuota ndoto ingine.
Praise the name of the Lord. Na akaota ndoto ingine. Nataka watu waanze kuota.
Nataka waanze kuota ndoto ingine, mahali ambapo maisha yako yameshindikana. Umekuwa mgonjwa miaka nyingi, uliwachana na mambo ya kuamini Mungu kwa uponyaji wako, umefanyiwa vituko zote, umeenda kwa wachawi, washirikina, waganga, umekatakatwa, umekanyangwa kichwa, umeitishwa mbuzi, umeitishwa kuku nyeusi na umeitishwa zingine za white, umefanyiwa vituko, umepakwa kila kitu, chokaa na kadhalika, kila kitu umekatakatwa, ukifungua huku ni aibu. Nimekuja kukuambia ota ile ndoto tena. Nasema ota tena ile ndoto ulikuwa nayo ya uponyaji. Nasema ota tena ile ndoto ulikuwa nayo ya kufanikiwa. Nasema ota tena ile ndoto ulikuwa nayo ya kazi nzuri. Nasema ota tena ile ndoto ulikuwa nayo ya promotion. Nimekuja kukuambia ota tena ile ndoto ulikuwa nayo ya jamii, kujenga nyumba nzuri na kununua gari kubwa. Ota tena.
Kwa jina la Yesu Kristo, ile ndoto ulikuwa nayo ya kununua ploti yako, nasema ota tena. Ile ndoto ulikuwa nayo ya kufanikiwa maishani, nasema ota tena.
Hiyo ndoto lazima itimie. Nasema tunaiota tena.
Lazima tuote ndoto tena. Kwa nini nasema tuote ndoto tena? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ako pamoja nasi. Bwana atamwanga Roho wake Mtakatifu katika sehemu hii, na akimwanga Roho Mtakatifu, kila ndoto ambayo itaotwa leo itaenda kutimia kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema in the book of Acts chapter number 2 verse number 17, and it shall come to pass in the last days I shall pour my spirit to all flesh, says the Lord. And that's when your sons and your daughters I shall prophesy. Young men, you are there with the visions. And then the holy men, the Bible says, they shall dream dreams. Anasema ota ndoto tena. Wazee mko wapi? Inueni mikono miwili juu. Asema ninaota tena. Asema ninaota tena. Wakina mama wasaidieni, vijana wasaidieni wote. Weka mikono juu everybody. Asema ninaota tena. Asema ninaota ndoto tena. Maana Biblia inasema ya kwamba wakati wa mwisho na ndio huu, nitamwanga Roho Mtakatifu katika kila kiumbe. Bwana Yesu anasema nitamwanga Roho Mtakatifu kwa kila kiumbe. Wewe ni kiumbe, basi Bwana asema anamwanga Roho wake. Ninakuuliza, wewe ni kiumbe? Mungu anasema anamwanga Roho wake. That's when the sons and daughters, they shall prophesy. Young men shall see visions. That's when the holy man shall dream dreams. Anasema wazee wataota ndoto, wataota ndoto. Inueni mikono juu wazee, na kwa mbezi yako sema, kwa ile mbezi yako nataka useme kwa sauti, nimeanza kuota ndoto. Sema nimeanza kuota ndoto. Sema tena na mbezi yako, nimeanza kuota ndoto. Sema tena kwa mbezi yako, nimeanza kuota ndoto. Wakina mama tuwajoini leo, nimeanza kuota ndoto. Asema nimeanza kuota ndoto. Everybody speak it out. Speak it out wherever you are. Asema nimeanza kuota ndoto. Nimeanza kuota ndoto, ndoto ya kufanikiwa. Bwana, tukiingia mwaka huu, akanena nami akaniambia ya kwamba mwanangu, nawaambie watu wangu ya kwamba sasa nitaenda kuwabarikia na material blessings. Sio sisi hatutabakia mkia. Anasema sio sisi hatutaomba omba, sio sisi wakukopa kopa, sio sisi wakufukuzwa na caretaker, sio sisi wakufinyiliwa. The Lord is here today to bless you with material blessings in this life, in Jesus' mighty name. Akafanikishe biashara yako, afanikishe akato. Lazima tuote ndoto ya kufanikiwa, lazima tuote ndoto ya kuendelea. Yusufu akaota ndoto tena, na Biblia inasema ya kwamba siku moja akawa administrator kule Egypt, na wale brothers wake wakaja kumuinamia. Ni kwa sababu Bwana alikuwa amemfanikisha. Yes, yes, yes. Bwana fanikisha watu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Everybody simama. Simama everybody. Lift up your hands now. At the last days I shall pour my spirit. Says the Lord. Weka mikono juu, inueni mikono juu. Kama umekuja kuniangalia, hauna bahati. I tell you the truth. We are here to worship the Lord. Everybody call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord. The power is here. Inueni sauti. Wachana na ungwana wenu. Inua sauti yako. Bwana akufanikishe. Yesu akufanikishe. Father, release your glory. I release your glory today. I release your anointing today. God Almighty, I cover this house with your glory today. I cover this house with your glory. I cover this house with your glory today. Let the anointing break every yoke of the enemy in Jesus' holy name. Holy Spirit of God, I ask you today that you may take over by your divine power. Lakia silalia, amasililia, erekesilia, azansia zilia, amakesilia, azaizolilia, amakesilia, yerekesilia, azaizolia zililia, yerekesililia, irabikaizolia, yerekesilia, azanzia zilia, yerekesilia. Ndoto ya kufanikiwa, ndoto ya kujenga, ndoto ya kuinuka, ndoto ya kufanya maajabu, ndoto ya kuinuka maishani, ndoto ya kuhubiri Injili, ndoto ya kupanuka, kila aina ndoto anza kuota leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, wingu lako la utukufu alikakamata kila sehemu kwa nyumba hii siku ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, wingu lako la utukufu alikakamata kila sehemu kwa nyumba hii siku ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana wa majeshi, Roho wako Mtakatifu atamalaki siku ya leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, tunaishi wakati wa mwisho ambapo unamwaga Roho wako juu ya kila mwili. Bwana, mwaga Roho wako juu ya kila mwili leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, mwaga Roho wako juu ya kila mwili leo kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wako wakaote ndoto, watu wako wakaprofesai, watu wako Jehova wakaweze kuwa na maono, watu